Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu Subhana alipomsifia kwa kusema warafa'ana laka dhikraka.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala ambayo tunajiandaa kwa kupeana faida za aina mbalimbali. Lengo na kusudio ni tuje tukutane na tuonane siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake kwa lengo la kuenda kuondosha machawi katika miili yetu kwa kutumia asa Musa, fimbo ya Mtume Musa, kutumia shajaratul ausaj, mmea wa ausaj, ambao huu mmea wa ausaj ndio ambao ulioweza kuzalisha fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Fimbo ya Mtume Musa ambayo imetumika na kuwa na maajabu makubwa sana kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopata kuielezea kwa namna mbalimbali na sifa zake nyingi sana hiyo fimbo ambayo iliyotokana na mmea au mti shajaratul ausaj au shajaratul khinziran au shajaratul hadhi au shajaratu bambu. Katika hali za namna hiyo, mti wa bambo au mti wa hadhi au mti wa khinzirani au mti wa ausaj ambao uliweza kutengeneza fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, fimbo ambayo kwa idhini yake tabaraka wa taala ameieleza katika kitabu chake kitukufu na mti wake ameueleza moja kwa moja katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini huwezi kuiliona lile jina kama limetajwa moja kwa moja, bali ukija katika fasiri za wafasiri wa kitabu kitukufu cha Qur'ani wamekuja kuutaja mmea huo kwamba Mwenyezi Mungu kaukusudia shajaratul ausaj, Mwenyezi Mungu kakusudia mmea mti wa ausaj. Pale Allah tabaraka wa taala aliposema katika aya ya 30 Suratul Qasas, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fi buq'ati al-mubarakat min shajarat an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin.
Mina shaitani rajim.
Hapa katika aya hii ndipo panapopatikana kutajwa mmea huu unaitwa shajaratul ausaj.
Naam.
Ndani ya aya hii, aya ya 30 Suratul Qasas, ndipo panapopatikana kutajwa mmea huu unaitwa shajaratul ausaj, mti wa ausaj uliotajwa na Allah tabaraka wa taala ni ndani ya aya hii, lakini huwezi kulikuta jina lake limesemwa moja kwa moja kwamba ni shajaratul ausaj, bal anasema min shajaratil mubarak, min shajarat, anasema katika mti. Mwenyezi Mungu autaja tu mti, min shajarat bas. Sasa wafasiri wakaingia ndani kabisa, wakakuta wakapata ule mti uliosemwa katika aya hii ni mti wa ausaj, ambao huo mti wa ausaj ndio mti ambao ndio tunasema fimbo ya Mtume Musa ilitokana na mti huo unaitwa ausaj. Sasa yapo majina mengi ya huo mti, wanachuoni wakasema kwanza kabisa unaitwa ausaj, lakini wengine wakaita shajaratu khinziran, na wengine wakasema unaitwa shajaratu hadhi, lakini wengine wakasema shajaratu bambu, katika hali ya namna hiyo. Anasema falamma ataha nudiya min shati alwadi alayman, Musa alinadiwa, aliitwa, alinadiwa au kuitwa katika upande wa pili wa jangwa, na jangwa lenyewe likiwa upande wake wa kuliani kwake. Katika hilo jangwa kuna buqa, kuna eneo maalum. Tena hilo buqa, hilo eneo maalum ni mubarak, lilenye baraka.
Eneo la baraka.
Sawa?
Naam.
Ikisha katika hilo eneo lenye baraka, min shajarati, kuna mti. Halafu katika ule mti an ya Musa, pakatoka sauti pakasema Musa. Sawa?
Naam.
Sisi tuko pamoja. Sema Musa, inni ana Allah rabbul alamin, mimi ninayekuita ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ni Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu. Sawa? Kwa hiyo miongoni mwa maongezi ya Musa aliyopata kuongea, aliongea na Mwenyezi Mungu katika wadi, katika jangwa. Tena jangwa lenyewe lina eneo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja lina baraka, ni eneo lenye baraka. Ikisha sehemu hiyo, hilo eneo linalopatikana ndani ya jangwa lenye kuwa na sifa ya baraka za Mwenyezi Mungu, katika hilo eneo kuna mti. Yaani huo mti umemea sehemu ya kipande kilichopo katika jangwa chenye baraka, ndio huo mti ukaenda kumea. Alafu kwenye huo mti ndio Mungu akamuitia Musa akasema, ya Musa, Musa, mimi ninayekuita ni Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu. Sasa katika kuenda ndani zaidi katika yale maneno ya Mwenyezi Mungu anasema, afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawa watu hawaitadabbar, hawaitafakari, hawaifikirii, hawaendi ndipo kuitafakari Qurani?
Naam.
Mmoja wa wanawazuoni wengi sana wameweza kwenda mbali sana katika hali ya kuangalia huu mti ni mti gani ambao Mwenyezi Mungu alimuitia Musa pale. Anasema mimi niko hapa, njoo tuongee. Sawa?
Naam.
Sasa wanachuoni ndio wakainuka na kila mmoja kwa jitihada zake za kuweza kujitahidi. Ndio wengine wakasema unaitwa nabatu bambu, kwamba ni mmea unaitwa bambu. Wengine wakasema shajaratul hadhi, kwamba unaitwa shajaratul hadhi, na wengine wakasema shajaratul khinziran, unaitwa ni khinziran, lakini wengine wanaitwa ausaj. Lakini hii ausaj imeshika nafasi kubwa katika jitihada za wanachuoni katika hali ya kufasiri maneno yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sasa huu mti ambao tusema fimbo yake Mtume Musa alayhi salam, asili yani inatokana na mmea wa ausaj, ambao huu mmea wa ausaj au mti wa ausaj ndiyo na sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunaenda kuutumia siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili. Ni mmea ambao una maajabu makubwa sana sana kwa kutibia maradhi ya kichawi, uchawi wa aina yoyote ule, uchawi wa aina yeyote ile unaenda kutibika na kwenda kuwa ni bakora kwa wachawi na uchawi wao. Unaenda kuwa ni bakora kwa uchawi na uchawi wao, kwa sababu moja ya miujiza ya huu mti ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamtunukia mtume wake Musa alayhi salam, na ni moja ambayo iliyomfanya Musa aonekane ni mchawi.
Naam.
Sawa? Sasa kama Musa alipata kumwona mchawi huyu nabii, kama Firauni alipata kumuona Firauni kumuona Musa ni mchawi, naye Firauni akaweza kuandaa wachawi ili waje hao wachawi kupambana na mchawi mwenzao, akimaanisha kwamba Musa ni mchawi, basi aletewe wachawi wenzake waje wapambane, kwa sababu Musa anataka kuvunja au kwa ngome yangu, yani uungu wake katika hali za namna hiyo. Na ndio na Firauni akasema, asema Mwenyezi Mungu anatupa habari ya yale ambayo alikuwa akiyazungumza Firauni kipindi hicho wakati huo, na iwe ni kwetu ni mazingatio pia. Sema waqala Firaun utuni bikulli sahirin alim. Asema Firauni, utuni, nileteni, utuni, nileteni, bikulli sahiri alim, kila mchawi aliyekuwa ni mjuzi.
Naam.
Bikulli sahir alimu, kila aliyekuwa mchawi Lakini si mchawi tu kama mchawi, bali mjuzi wa uchawi wenyewe, mwenye elimu ya huo uchawi. Sio mchawi chipuputa nao angaike, unahangaika na mchawi chipuputa. Kuna sio, unanielewa vizuri Bwana Kimata?
Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, Firauni akataka aletewe wachawi, kwa maana ya wachawi hasa yale makonki, yaje yapambane na nani? Na Mtume Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuhabarisha sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale yaliyotokea wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Asema falamma jaa saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Sikiliza hayo maneno. Kisha walipokuja wale wachawi kwa ajili ya kuja kupambana na Mtume Musa alayhi salam, wale wachawi, kila zinasemwa hivi kwamba Firauni ambaye anajiita ni Mungu aliagiza aletewe wachawi, lakini kwa sharti wachawi wenyewe wawe ni wenye elimu ya huo uchawi wenyewe. Sio uchawi mtu anakuwa ni mchawi kapewa uchawi na babu yake, hata elimu nao hana. Bwana Kimata, huyo hawezi kuingia katika lile jopo lile.
Naam. Kabisa.
Yale mangunguli yenyewe yale.
Yes, karisi.
Yes, karithi. Sasa kuna mtu
Hawezi jua uchungu. Unajua vitu vya kurisi.
sasa unamkuta ni mchawi kajifunza kwa maana kusomea kabisa kwa huyo mchawi mwenyewe kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi panakuwa hivi, ukifanya hivi unakuwa panakuwa hivi, ukifanya hivi panakuwa hivi.
Amegraduate yani.
Ala. Sasa huyo ndio Firauni alikuwa akiwahitaji. Sasa kuna kila zikasemwa hivi katika mujitahidina, yani ufasiri wa Qur'ani, kila mmoja kwa namna ya kujitahidi kujua hao wachawi ni wachawi gani walioletwa. Kwa sababu yeye aliagiza wachawi waje. Kila aliyekuwa ni mchawi, maana ni wachawi wengi watakaokuja. Sasa inasema walikuja wachawi 70,000 walikusanywa. Wachawi 70,000.
Alf.
Acha hapa Mtwara, sijui wachawi kwa 10 tu hapa wanasumbua Mtwara mzima. Walikuja wachawi 70,000. Sio, unanielewa vizuri Bwana Kimata?
Naam.
Kisha kabla ya kwenda kupambana na Musa, Firauni akasema sasa nafanya musabaka, mashindano, nani atakayeshinda, nani atakayekuwa na mshinda mwenzake?
Wenyewe kwa wenyewe.
Yaani wao kwa wao wachapani, wao kwa wao kwanza chawi. Sheikh, ishawahi kutokea Mtwara hapo kwa watu wanachapana wao kwa wao chawi? Lakini kule yalifanyika hivyo. Wakapambana, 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 wakapambana. Ikashuka idadi, yani waliochapwa wakawa ni wengi sana, wakabakia takriban watu 7,000. Sawa? Mabingwa hao. Bado Firauni akasema bado nyinyi ni wengi tu. Sasa mtu mmoja nataka angalau wale makonki wenyewe yani. Zikachapwa, zikachapwa, zikachapwa mpaka wakabakia alfu ngapi? Watu 700. Ikashuka mpaka watu 70. Wachawi 70.
Kinaumana tu.
Yaani hao ndio waliowashinda wale wengine mpaka waliobakia katika mchujo kutoka 70,000 mpaka wakabakia watu ngapi? 70. Sasa akasema sasa nyie ndio nakutakeni nyie. Mwende mkapambane na huyu ambaye anajiita nani? Ni Mungu. Sasa baada ya kuwa ameshaletwa hawa wachawi, ndio Mwenyezi Mungu anatupa sasa habari yaliyotokea enzi ya Mtume Musa alayhi salam. Sasa mpambano ukaingia sasa baina ya wale wachawi 70 na Mtume Musa alayhi salam. Kwa sababu yeye ni mtume na anategemea nguvu zake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Lakini wao hawajui hilo, wao wanajua kwamba wewe Musa ni mchawi tu. Kwa hiyo tumekuletea wachawi wenzako, tuone utashinda au hushindi. Na ukishinda basi mimi takubali kwamba mimi si Mungu kweli. Manake Firauni anataka kubali Yesu Mungu. Lakini kama ukishindwa, manake wewe ndio uamini kwamba mimi ni Mungu. Sawa? Na wale wachawi wakamuuliza Firauni, je, vipi sisi tukishinda utatupa nini? Akasema mtakuwa na ujira mkubwa mno. Yaani hakuna hata mtu mmoja katika ninyi atakayeweza kuwafikieni kwa ujira mliokuwa nao. Wazee wakaingia mtaani, wakaingia mzigoni wenyewe, wanasema vijana kwenda kupambana na nani? Na Mtume Musa alayhi salam. Sasa Falamma jaa sahara, wachawi walipokuja sasa kuja kupambana kwenye ule mpambano wenyewe, asema qala lahum Musa, Mtume Musa akawaambia hivi, alqu ma antum mulqun, anzeni kuroga. Yes, no, mmeteuliwa, anzeni kuroga.
Naam.
Falamma alqau, wakati wanaanza kuroga, wakati wanapoanza kuroga, kutupa zile fimbo zao za kichawi, na mmoja ya advertise walioitumia wachawi ni fimbo ili kuweza kumroga Musa. Mmoja ya advertise walioitumia ni kamba ili kuweza kumroga nani? Musa alayhi salam. Sijui unanielewa vizuri bwana Kimata.
Naam.
Sasa walipozitupa zile fimbo zao za kichawi na kamba za kichawi, Musa huku akiwa anasema maneno yake, anamwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Naam.
Anasema qala Musa, Musa akasema hivi, ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalmatihi walau kariha almujrimun. Nasikia maneno hayo, ya hifadhi ndugu yangu Muislamu, ya hifadhi ndugu yangu unasikiliza hiki kipindi chetu, iwe pia ni bakora kwako ya kwenda kushinda mambo ya wachawi na uchawi wao kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema Musa, ma jitum bihi sihr, yote mliokuja nayo ya kichawi, inna Allaha sayubtiluhu, hakika Mwenyezi Mungu atayabatirisha, hakika Mwenyezi Mungu atavunja vunja, atavuruga vuruga, ataponda ponda.
Naam.
Sawa? Inna Allaha la yuslihu amala almufsidina, kwa hakika Mwenyezi Mungu hawezi kuyafanya kuyasuluhisha, kuyaweka sawa mambo ya mufsidina, wenye kuharibu. Maanake Mwenyezi Mungu hawezi kuyaweka sawa mambo ya kichawi, kuwavuruga waja wake Mwenyezi Mungu, wakati hali ya kuwa waja wa Mwenyezi Mungu wanamwambia Mwenyezi Mungu tunusuru na wachawi hawa. Haiwezekani.
Naam.
Kwa nini haiwezekani? Asema wayuhiqu Allah alhaqa, Mwenyezi Mungu anaihakikisha yake haki yake ikae katika haki, katika hali ya namna hiyo. Bikalmatihi, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu anahakikisha haki yake ikae katika haki kupitia maneno yake, kwamba jamani, hivi ni hivi na hivi sivyo. Walau kariha almujrimun, hata kama waovu wanachukia, Mwenyezi Mungu mpango wake ni kuiweka haki yake ikuwa haki katika hali za namna hiyo. Sawa? Kwa sababu uchawi si haki.
Naam.
Uchawi si haki, na anayejifunza chawi, anayefanya chawi hayupo katika haki. Tunawaomba wale ambao wanaoroga, acheni kuroga. Bakora imefika ya Mtume Musa alayhi salam, fimbo ya Mtume Musa alayhi salam ambayo inatokana na shajaratul ausaj, mmea wa ausaj ambao katika Qur'ani umetajwa kwa neno la shajar, umetajwa kwa jina la shajar, mti. Tena huo mti Mwenyezi Mungu kausifia umeota sehemu katika eneo lenye baraka. Eneo hilo lenye baraka lipo ndani ya jangwa. Tena eneo hilo lenye baraka na penye mti huo ndipo Mwenyezi Mungu alipomwita ya Musa, inni ana Allah Rabbul Alamin. Ewe Musa, na kuita mimi Mwenyezi Mungu tena mlezi wa walimwengu.
Naam.
Ikhwan, ndugu zangu, tunazileta aya hizi kukunyambulisha na kukuzindua ya kwamba kumbe ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kuna ayatun, zipo aya nyingi sana zinazoelezea kitu muhimu sana sana katika maisha yetu hapa katika mji wetu wa Mtwara na viunga vyake, kwamba kwa mchawi hagusi,
Naam.
mchawi hagusi.
Hagosi.
Shajaratul Ausaj, fimbo ya Mtume Musa, ile halisi kabisa, manake siku hizi napo hatari.
Mm.
Nadhani ushanielewa. Mbona unatolea macho bwana Kipate? Ndio hivyo.
Ah, sijakuelewa.
Shajaratul Ausaj, fimbo ya Musa, sawa, ambayo inatokana na mmea au mti unaitwa shajaratul ausaj au shajaratul hadhi au shajaratul khanzirani au wanauita shajaratu bambu.
Naam. Hausa. Ah.
Unaenda kufanya kazi ya kuondosha machawi katika miili yetu, Kwa wale wote ambao waliokwisha rogwa machawi ya aina mbalimbali katika miili yao, edha kama umerogwa chawi kwa ajili ya kutia maradhi katika mwili wako, njoo siku ya Ijumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala uondokane na shida hizo. Ikiwa umerogwa machawi kwa ajili ya kuweza kukutia wenda wazimu, kwa ajili ya kupeperusha riziki zako, kukatwa nyota zako, maisha yako yaharibike, kazi usiwe nayo, uwe ni yaani kama zuzuzuzu fulani tu mtaani, basi njoo, bakora nzito imepatikana. Hii inaitwa bakora ya wachawi na uchawi wao kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na ilikuwa ni bakora kweli wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alishaidhihirishia maajabu yake toka enzi hizo za Mtume Musa alayhi salam.
Yeah.
Ingawa Mtume Musa kwetu sisi hatuwezi kumfikia kwa sababu yeye ni mtume, sisi ni waja wa kawaida wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ndiyo. Khair. Usiulize ni lini ndugu yangu, ni siku ya Jumamosi na Jumapili ndani ya nyumba ya tiba na dua ambayo iko hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno. Karibuni sana ndugu zangu. Ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Unachotakiwa wewe kukifanya ndugu yangu hapo ulipo kuelekea siku ya Jumamosi ni kuandaa kamba yako ya mgomba. Hakikisha kamba yako iwe na urefu wa kufunga mafundo 12. Ndipo uje ndani ya nyumba ya tiba na dua na uvae nguo nyekundu. Japokuwa si lazima.
Ni mapendekezo tu, tumependekeza hivi.
Si lazima kuvaa nguo nyekundu, ila ingependekezwa kabisa ukavaa nguo nyekundu kwa sababu itakuwa inamaanisha kitu. Kwa hiyo wewe njoo ndani ya nyumba ya tiba ya dua siku ya Jumamosi ya Jumapili. Angalau hiyo kamba yako ya mgomba itoke iwe na urefu kuanzia kidoleni kwako hapa mkononi mpaka begani kwako. Itakuwa inatosha kabisa kabisa urefu huo. Pia kutakuwa na utatoa sadaka ya shilingi 10,000 tu kwa niaba ya hiyo dawa ndugu yangu, ambayo itakuwa kutolewa ndani ya wiki hii kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Na hiyo bei ni bei ya punguzo tu kama yanavyopita mapunguzo mengine ndugu zangu. Mkaribie ndani ya nyumba ya tiba na dua, mje mpate tiba mbalimbali ambazo zinatoka hapa ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa ajili ya kutibia maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbua wanadamu. Ya, karibuni sana ndugu zangu.
Lakini pia unaweza ukaipata nyumba ya tiba na dua kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu. Lakini pia bwana Isa Kimata Al-Alama huyu, ya salam, Alhabibi huyu, mzee wa kumkum ya habibi kamtanam, kaeleza pia kwamba inatakiwa uje na kamba ya mgomba, kwa sababu kamba ya mgomba tunaenda kuitumia kufunga na kufungua.
No.
Tutafunga kwa maana ya kumwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ya Rabbi, hivi ndivyo ambavyo wachawi walivyoweza kutufunga maisha yetu, ndivyo ambavyo wachawi walivyoweza kuzifunga riziki zetu, ndivyo ambavyo wachawi walivyoweza kufunga maisha yetu na mambo mengine kadha wa kadha. Tutamwambia Mwenyezi Mungu tena kwa mifano halisi. Unajua wakati mwingine Bwana Kimata, mwambie Mwenyezi Mungu direct moja kwa moja.
No. Ndio.
Usio unasema mimi Mwenyezi Mungu naomba uniruzuku riziki, Mwenyezi Mungu mimi sina riziki, naomba tu uniruzuku riziki, sina nini. Riziki ni riziki, si ndio?
No.
Riziki ni riziki. Anaweza kukupa kwa kutwa nzima tunda moja tu la pera eti. Si ni riziki pia?
Ndio.
Ukila si ni riziki? Lakini imekufikisha wapi wewe na familia? Mwambie Mwenyezi Mungu kabisa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nakuomba ndani ya mwaka huu usiishe, nataka nipate milioni 20 nianze mtaji wangu.
No.
Mwambie Mwenyezi Mungu hivyo. Lakini mtu mwingine sasa kusema hivyo, anasema Mwenyezi Mungu nakuomba mwaka huu kabla ya kuisha, ya Rabbi, nikamilishe milioni 20 ili iwe. Afikisha anajirudi, milioni 20 wakati hata andazi lenyewe linanishinda eti. Kwa namna ambavyo yeye Anavyoona milioni 20 kwake ni nyingi, basi anadhani na kwa Mungu pia ni nyingi vile vile. Kumbe kwa Mungu si lolote si chochote.
Naam.
Sawa? Kwa tunaposema njoo na kamba ya mgomba, maana yake tunaenda kufanya ile uhalisia kumwambia Mwenyezi Mungu kwa maneno na vitendo, kama ndivyo ambavyo ulivyoweza kutufunga ya Rabbi, tunaomba utufungue, kwa sababu na kufungua pia tutafungua kwa namna maalum ya maelekezo maalum kumwambia Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tunaomba na sisi utufungue machawi kama namna ambavyo tulivyofungika maisha yetu kutokana na wachawi. Na ili uweze kuliona hili bwana Kimata,
Naam.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameeleza chawi hizi za kamba.
Ndio.
Ameeleza chawi hizi za kamba namna gani wachawi wanavyowasumbua wanadamu kwa chawi za kamba, ikiwemo na chawi za fimbo. Sawa?
Naam.
Hebu sikilize hii. Asema qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhf innaka anta al-a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Sikiliza maneno yake Allah tabaraka wa taala anatupa habari ummati Muhammad wakati yaliyofanyika enzi ya Mtume Musa. Hii ni suratu Taha aya ya 69, aya 65 mpaka 69. Qalu, wachawi wakamwambia Musa siku ile ya mpambano ile, qalu, wakasema hivi, ya Musa, Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa.
Naam.
Musa, ima uanze kuroga wewe, au kama hutaki wewe kuanza kuroga, acha sisi tuanze kuroga, chagua. Yani si watu wanajiamini. Subhanallah.
Wanapiga mkwala.
Watu wanampiga mkwara Musa, Musa anapigwa mkwara. Subhanallah. Utaanza kuroga au sisi tuanze kuroga hapa tukuonyesha advertise? Maana tukianza sisi, maana wewe hilo la kwako hutoweza tena eti.
Naam.
Bora tu ni afadhali uanze kuonyesha huo uchawi wako we Musa, alafu sisi tuje tuufunike kabisa eti. Na habari yako wewe imeishia hapo hapo. Kujidai wewe mtume, kumbe mchawi tu. Sasa qalu ya Musa, wewe Musa, ima uanze kuroga au sisi tuanze sisi kuroga. Qala Musa alichowajibu akasema hivi, bal alqu, bali ninyi anzeni kuroga. Naye akawadhihaki vile vile, bali ninyi anzeni kuroga. Kweli wale mabwana wakaingia kwenye 18 za Musa. Anasema Mwenyezi Mungu anatuambia anasema fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Wale mabwana wakaanza kuroga kweli eti.
Naam.
Tena kuroga kwa maana kuroga, acha huu uchawi kuroga kwa Chipuputa, acha kuroga kwa mzee Chikonkola. Kuroga kweli. Na hata Mwenyezi Mungu akasema wajau bisihrin adhim, walikuja na uchawi mkubwa.
Naam.
Unaogopa uchawi wa nani huyu nani huyu? Huyu hapa ni nani hapa? Hapa kwa uchawi wa Mzee Ligula. Uchawi wa Mzee Ligula B. Unaogopa uchawi wa mzee nani? Wa mzee wapi? Wa nani kule? Wapi kule bwana Kimata? Mbona unaogopa wewe?
Ah, sijajua unazungumzia wapi. Wapi wa Mzee Chuno?
Kwa mzee Chuno. Uchawi kwa mzee Chuno. Sikiliza hii, Mwenyezi Mungu anasema walikuja na uchawi mkubwa, na Mungu akisifia kikubwa ni kikubwa kweli eti.
Naam.
Sawa? Kisha wale mabwana wakaanza kuroga. Waliporoga, Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa habari iliyofanyika wakati wa Mtume Musa alayhi salam.
Musa alayhi salam.
Anasema fa idha hibaluhum, basi zile kamba kamba zao za kichawi zile. Anasema fa idha hibaluhum, zile kamba kamba zao za kichawi, wa asiyuhum, na zile fimbo zao za kichawi, yukhayyalu ilaihi, zikawa zinamfanyia takhayul, zile takhayulat kama sinema vile, kama jinsi unavyo ukitazama kwenye TV, unaona picha ya mtu, lakini unaweza kwenda ukamgusa kwamba bana, toka hapo sasa njoo ule huku chapati huku, kama kiini macho ya salam.
Yaani kama kiini macho hivi.
Kwa zikawa zikamfanyia takhayul Mtume Musa alayhi salam kutokana na chawi walizokuja nazo. Tena annaha tasaa, zile kamba zikawa zinaonekana zinatembea kama nyoka. Subhanallah, subhanallah. Sasa kilichotokea kwa Musa sasa fa aujasa fi nafsihi khifata Musa. Musa akapatwa na wasiwasi na akatishika kwelikweli, hii kitu gani hii? Musa akaogopa, akapata tabu sana katika zile chawi. Mwenyezi Mungu akamtuliza mtume wake, kulna, akasema hivi, la takhfi, usiogope Musa, innaka antal a'la, wewe upo juu Musa, utashinda. Sasa nakwambia hivi, faalqi ma fi yaminika, tupa hicho kilichopo mkononi mwako. Kilichopo mkononi mwake ni nini? Ni fimbo.
Fimbo
Fimbo ambayo inatokana na mti gani? Ausaji.
Alhaji
Ausaji ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja ndani ya Qur'ani kwa mujibu wa fasiri za wana wazuoni, ambao ausaji hiyo imemea katika kijieneo kinachoitwa Buqatul Mubarak. Tena kipo katika wadi, katika jangwa ya Salam.
yenye baraka.
Sawa?
Naam.
Akasema tupa hiyo fimbo yako. Alipoiweka ile fimbo yake naye Mtume Musa alayhi salam anasema talqafu ma sanau, hiyo fimbo itaanza kuvunja vunja, kuvuruga vuruga, kumeza meza yote walioyafanya hao wachawi. Innama sanau kaidu sahir, hakika hakuna walichokifanya wachawi. Innama sanau kaidu sahir, hakika hayo ni mambo ambayo waliyofanya wachawi. Kwa hiyo usiogope, ni mambo ya kichawi tu hayo, usiogope Musa.
Naam.
Mungu anamtoa hofu mtume wake, asema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi akafaulu popote pale atokapo, madamu Musa uko na fimbo yako hiyo. Na sisi tunasema mchawi hawezi kufaulu kwa waja wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, watakaojaliwa kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua na wakaja kuipata fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, fimbo ambayo imetokana na mmea au mtu unaitwa Shajaratul Ausaj. Mtu wetu atakayefika pale na akaweza kuipata dawa ile hatoweza kudhuriwa na mchawi, wala mchawi hatoweza kufaulu kwa mtu huyo kwa namna yoyote ile atokapo, popote pale atokapo katika hali za namna hiyo. Haya ndio maneno yake Allah Tabaraka wa Taala, anasema wala yuflihu sahir haithu ata, mchawi popote pale atokapo hawezi kufaulu.
Hawezi kufaulu.
Atoke mchawi Chuno aende akaroge jirani na kwa mchawi nani wapi kule, mchawi Likonde, au mchawi Likonde aende akaroge kwa mchawi nani kule, mchawi Magomeni.
Magomeni.
Sio naeleweka vizuri.
Naam.
Mchawi Mdenga
Mchawi Mdenga, mchawi Kitele. Yaani mchawi Kitele hawezi kafaulu, mchawi wapi pale, mchawi Naumbu hawezi kafaulu, wala mchawi si nani yule na Mgogoli,
na umbu. Wala tangazo
wala mchawi Tangazo hawezi akafaulu, wala mchawi Tandahimba.
wala Msimbati
Kuna mchawi Tandahimba, ushawahi kumsikia?
na nyamba.
Mzee Tandahimba, mzee Nanyamba.
Sema Tandahimba ile tunasema ni bwawa la simba kwa maana ya nani, sio jina la mtu.
Yupo sasa, yupo mchawi Tandahimba. Kwa maana atafaulu? Hawezi akafaulu madamu ukiwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Wakina mchawi Libobe.
Wakina mchawi Libobe, Mchawi Libobe atafaulu vipi? Mchawi Libobe hawezi akafaulu. Mchawi Libobe popote pale atakapo, mchawi Libobe hawezi akafaulu.
Ndio.
Kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Njoo na kamba yako ya mgomba, ndugu yangu unanisikiliza, njoo upate maarifa maalum ya kuwatandika bakora wachawi kama jinsi Musa alayhi salam alivyowatandika bakora wachawi 70 waliochujwa kutoka kwa wachawi 70,000, wakapatikana wachawi 70 mabingwa kwelikweli, na waliweza kufeli mbele ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Tena sehemu nyingine Allah tabaraka wa taala anasema ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtilu. Yote mnaokuja nayo ya kichawi kwa waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, basi Mwenyezi Mungu atabatilisha. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kufaulisha mambo ya wenye kuharibu. Na ndio maana siku ya dua pia tutamwambia subhanahu wa taala, kiitikio chetu tutamwambia subhana, ma jitum bihi sihru Allahu sayubtiluhu Allah, kwa sababu ni baadhi ya sentensi tumezinyambua katika maneno yake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Mwenyezi Mungu amesema maji itum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu. Sasa sisi tumwambia maji itum bihi sihiru Allahu sayubtiluhu Allah naruddu bikal a'da minal insi wal jinni Allah naruddu bikal a'da minal insi wal jinni Allah ma ji'tum bihi sihiru Allahu sayubtiluhu Allah.
Insi wal jinni tabiqa al-a'dha min al-jinsi wal jinni
Naruddu bikal a'da, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunarejesha maadui zetu kwako. Kama wachawi ni wachawi wako, kama ni majini ni majini yako, kama ni binadamu ni binadamu wako, basi tunawarejesha kwako ya Rabbal Alamin.
Naam.
Naruddu bika al-a'da minal insi wal jinni, maadui zetu watokanao na wanadamu wenzetu hawa hawa, lakini pia na majini vile vile tunawarejesha kwako. Tena tunasema maji itumbi seru, enyi majini na enyi watu, yote mliokuja nayo ya kichawi, Allahu sayubtilu, Mwenyezi Mungu anaenda kuyabatilisha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hivi unafikiri utitiri wa watu tutakao kusanyika na kumwambia Mwenyezi Mungu katika hali ya namna hiyo, mchawi anaweza kafaulu? Ulisema mchawi nani yule? Mchawi wapi? Mchawi nani yule?
Libobe.
Mchawi Libobe anaweza kafaulu? Mchawi Chekereni?
Hawezi kufaulu. Mchawi na kada.
Mchawi Nakada akafaulu wapi? Hawezi akafaulu. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kufaulu. Jitahidi ndugu yangu, njoo na kamba yako ya mgomba sambamba na sadaka yako ya shilingi 10,000, na unakuja kupata mmea maalum ambao Allah tabaraka wa taala kautaja ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani katika Suratul Qasas aya ya 30, ameutaja kwa jina la shajar. Ameutaja kwa jina la shajar, kisha akaishia hapo tu. Sasa ni shajar, shajar gani sasa? Mti gani huo? Wafasiri wakaenda ndani zaidi kuitadabbar Qur'ani, wakakuta wanasema ni shajaratu ausaj, wengine wakasema ni shajaratu khinzirani, wengine wakasema ni shajaratu lhadhi, wengine wakasema ni shajaratu bambu,
Naam.
mti wa bambo. Ya salam. Na ni mti huo huo ambao unakuwa na majina mengi. Almuhimu katika maeneo na maeneo wana majina yao. Mti mmoja unaweza kuwa na majina mengi, au sivyo?
Mm.
Kama unaweza kusema mpingo, lakini ukienda sehemu nyingine ule huo mpingo ambapo huku wewe ndio unajua kwamba ni mpingo, kule ukawa na jina lingine.
Mm.
Kuna kipindi tulifanya dawa moja inaitwa mwino.
Mm.
Inaitwa mwino.
Mwino.
Kumbe kwa huku inaitwa chidudu.
Mm.
Tuka katika kufanya research sana wakasema inaitwa nampasila.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Inaitwa nampasila.
Na mpasila.
Wewe ukuwepo hiyo. Ilikupita hiyo. Tukapiga nampasila. Tukapiga chidudu.
Mm.
Tukapiga mwino.
Ndio kipindi kile nimesafiri. Mm.
Kwa hiyo hata hawa ni kulingana na maeneo yao husika, namna gani ule mti wanavyoujua kwa jina lake.
Lakini niliikuta ile wiki ile. Niliikuta. Nilikuta iko mwishoni.
Watu walipiga na mpasila hatari shekhe.
Mm.
Ikafumua fumua vyote, makabati yote yalikuwa matumboni kwa watu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jitahidi, ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kuyatoa yote, na naamini kama tutakuja na imani ya kwamba tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tunaenda kufanikiwa. Bwana Isa, nipende kuambia kitu kimoja kabla sijawaruhusu, sijamwambia bwana mdogo wangu Suleiman Mrangi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema hivi: wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaun, huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara.
Naam. Naam.
Asema Allah tabaraka wa taala, na tumeshusha ndani ya Qur'ani mambo ambayo ni shifa.
Naam.
Shifa ni ponyo, sawa?
Ndio. Mm.
Wa rahma, na rehema zake Allah zipo ndani ya Qur'ani. Ndani ya Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu hayo kwamba ndani ya Qur'ani ameweka ponyo, ndani ya Qur'ani ameweka rehema zake, sawa?
Naam. Naam.
Kwa ujumla wake vyote hivi viwili vinawahusu watu maalum. Katika sisi wanadamu ulimwengu mzima akatubagua, akasema lilmu'minina.
Wa.
Ponyo zilizopo ndani ya Qur'ani hataweza kufaidi nazo isipokuwa aliyeamini.
Naam. Mwenye kuamini.
Rehma za Mwenyezi Mungu zilizopo ndani ya Qur'ani hataweza kuzipata isipokuwa aliyeamini.
Amin.
Maana yake sasa mtu akisema kwamba naenda nyumba ya tiba nikajaribu, maana yake nishaenda kwa mzee Chipuputa imeshindikana, tulishatibiwa kwa mzee Chikonkola ikashindikana, tulishatibiwa kwa mzee Chikeleni. Ukija huku basi itakuwa hauna kitu. Kwa sababu gani? Allah anamalizia anasema wala yazidu dhalimina illa khasara, hatuzidishiwa aliyedhulumu nafsi yake kwa maana ya kushindwa kumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa ni hasara tu utakayozidishiwa.
Naam.
Maana yake wewe utazidishiwa kukosa tu. Nishaenda pale kutibiwa sijapona. Sijapona. Ulienda katika mtindo gani wa Mwenyezi Mungu au ukasema nilienda kujaribu? Sijui naeleweka vizuri. Hizi tiba zetu ni za kiimani. Ndio maana zile tiba tibi nabawi, tiba za sunna, za misingi ya kitabu na sunna. Kwa hiyo kama ni tiba za msingi wa kitabu na sunna, njoo ukiwa unamwamini la ilaha illa Allah.
Allah.
Na ndio maana wanaoenda kwa washirikina kule pia na wao wana mambo yao, wanaenda wakiwa wanaamini yale mashetani kule, si ndio?
Naam.
Tumekuja baba, tumekuja kukaya kukaya. Huko wanafanyaje? Wanapiga na makofi kabisa. Piga kimakonde basi. Unasema
Akipiga tu tunajua anaenda.
kukaya kukaya tumekuja.
Umekuja baba.
Mwadela mayo, mwadela mwangaruka, mwameshampola mpola do.
Panga.
Sasa hicho Kisukuma.
Asilimia moja niongee sasa kikwetu sasa huko. Maana sasa huyu hataki kuongea huku. Acha niongee kikwetu. Mwadela mayo mwadela mwamesha mwameshampola do. Kukaya mamilimo mamilimo mayo. Hivyo. Anakaribishwa nani? Shetani pale. Kisha shetani ndo atoa conclusion ya kumtibia yule mtu.
Naam.
Na akitoka yule mtu pale ametoka ameridhika kwamba nimeongea na Mtemi Milambo. Nimeongea na Mtemi Milambo, jini shetani Milambo. Kwa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwetu nyumba ya tiba na dua huji kuongea na Mtemi Milambo wala mtemi huku ni mtemi nani huku? Huku kulikuwa na mtemi nani huku? Watatuambia tu wasikilizaji kwamba huku Mtwara huku au kwa Wamakonde Wamakua alikuwa anatawala mtemi nani? Kule kwetu wakina Milambo wakina nani wa Iringa utakuta wakina Mkwawa na nini hivyo
Machifu.
machifu wale. Kwa biidhnillahi tabaraka wa taala sisi tunaenda kumuomba Allah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala maadamu ametuambia ndani ya Qur'ani kuna ponyo, kuna rehema zake, basi njooni tuzipate rehema zake Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kitabu na sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ijumamosi njoo tuweze kufanya jambo la maana, kuondoa vifungo na minyororo yote ya kishetani. Mimi ndugu yenu Shekh Khamisi Suleimani wa nyumba ya Tiba na Dua inayopatikana Chuno jirani na mnara wa simu. Chuno jirani na mnara wa simu. Piga kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Usisahau kuja umevaa nguo nyekundu kama utakuwa nayo, kama huna basi njoo na nguo nyingine yote, mavazi lolote. Lakini pia usisahau kamba ya mgomba, ni kamba moja mujarabu sana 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 kwa kubatilisha chawi ya aina yoyote ile. Sijui imetoka ngende, sijui imetoka, hakuna cha ngende wala kwa Mwenyezi Mungu hakuna cha ngende she. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.